Haja the Incredible Dr. Upupu kwa mara nyingine, baada ya vitu vingi kuhappen siku mbili hizi, sasa tukufuate tena. Nakuaje?
Kama kaa mzee sana.
Fresh. Good.
Tulivyovizungumza vipi, umeona vimetokea au?
Kazi zimefanyika bwana. Zuchu performance yake ya Yanga Day siku ya wananchi ndicho kitu ambacho tunasema lazima tukufuate kwa mara nyingine, baada ya Mbosso kuiongelea kwa undani zaidi.
Ndio.
Tuko na Zuchu leo.
Mwaka 1926 Tanzania alizaliwa mama mmoja anaitwa Bibi Titi. Bibi Titi alikuwa ni mwanaharakati na mkombozi wa kupigania uhuru wa taifa hili la Tanzania. Mama yule sifa yake kubwa alikuwa anasifika kwenye ujasiri wa kuyaendea mambo majambo yake ambayo yeye anataka yawe, na alikuwa na risk mpaka maisha kuna wakati, kwa sababu inaelezwa mwaka 1969 alikataa sera ya Mwalimu Nyerere ya masuala ya ile sera ya ujamaa. Kwa hiyo yeye na maafisa wengine kama sita hivi wanajeshi na waziri wa kazi kipindi hicho Bwana Michael wakakamatwa wakapelekwa gerezani kwa kushtakiwa na makosa ya uhaini. Ndio kosa la kwanza, yani kesi ya kwanza ya uhaini inasomwa kwa Bibi Titi. Alifungwa jela miaka kifungo cha maisha, lakini baadaye 97 Mwalimu akamtoa. 99 TANU wakamwandika kama shujaa wa ukombozi, wakati huo wanaadhimisha miaka 30 ya uhuru. So ni mama ambaye alipitia ups and down nyingi, lakini mkomavu na akitaka jambo lake linakuwa. Mimi ukiniuliza kuhusu Zuchu, namtazama Bibi Titi wa Gen Z kwa show aliyoifanya kilele cha siku ya wananchi. Brother, angekuwa mwingine angeharibu, kwa sababu pressure ilikuwa kubwa. Mimi nilikwambia ile siku nikasema kwamba kwa namna yoyote Mbosso amefanya kitu poa na kimewashangaza watu wengi. Kwa hiyo nchi ilikuwa inazungumza kuhusu performance ya Mbosso, ubora wa show ya Mbosso. Hakuna kitu kigumu kwa msanii kama kuona aliyekutangulia akafanya vizuri. Sio tu kwenye show za mpira, hata hizi show za majukwani. Unasikia anatoka viepe vinakaangwa vizuri, alafu unafuata wewe, ina stress. Unaenda kufanya nini pale watu wakupokee? Ndio kitu ambacho naipongeza sana timu ya WCB, Kim Kaindo pamoja na Shamira kwa kumfanya awe calm. Ukiangalia ile show alikuwa very calm. Yaani nafikiri ali accept kwamba huu ndio ubunifu wangu na napaswa kwenda kuwasilisha. Mimi nimekuwa surprised na mambo mengi. Nimekuwa surprised na sauti, sound ambayo ilikuwa inatoka, live performance alikuwa ameifanya, interest yake. Yaani sikutegemea kama anaweza kaingia na boga alafu baadaye likafunuka. Ndio ubunifu wenyewe ambao tunazungumza hapa. Lakini ukienda mbali zaidi unaweza ukatazama hata namna ambavyo zile set zilikuwa zinabadilika mara kwa mara. Ni kama vile Super Bowl halftime ya low budget. Yeye ameifanya kwamba mimi kwa uwezo wangu nitafanya hivi hivi. Sio kama umeelewa. Vile vitu huwa vinafanyika sana kwenye show kubwa kama Super Bowl na nini, na vinakuwa very professional. Lakini sasa kwa sababu ya miundombinu kwetu hapa sio rafiki, yeye ameifanya local lakini kwa ubunifu mkubwa. Kwa hiyo akitokea mtu akisema show ya Zuchu haijafanya vizuri, huyo ana matatizo ya akili, ama pengine huenda ni kwa sababu ya ushabiki wa Simba na Yanga hawajawahi kukubali mtu mmoja amefanya vizuri, mwingine amefanya vibaya. Lakini Zuchu tumpongeze sana. Nimejaribu kuelezea hiyo historia ya Bibi Titi, kuconnect na ujasiri wake na ile hali ya namna ambavyo ameyaendea hayo matukio. Haikuwa jambo dogo. Kama Yanga wenyewe walikuwa wamechanganyikiwa na tukio la Simba, Zuchu yeye nani? Yanga ni taasisi, na ndio maana unaona hata Ally Kamwe wakati ambapo walikuwa na anafanya press, focus yake kubwa ilikuwa kwenye wasanii kuliko hata mpira, na tunafahamu lile ni tukio la mpira. Kwa hiyo unaona watu wengi walikuwa wamepagawa, tunakuja na comeback gani? So maandalizi ya Zuchu, ufanyaji wa show ya Zuchu kwangu mimi inaniambia kwamba WCB na watu ambao wako nyuma ya Zuchu ni timu sahihi ya kumuongoza katika safari nyingine kubwa kabisa ya mafanikio. Kwa hiyo makofi na tumpongeze sana Zuchu kwa kuweza Kumaliza maneno maneno ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, atapanda vipi, ataperform vipi, atafanya nini.
Sawa sawa. Vitu vingi sana vimehappen usiku huo ambao Zuchu alikuwa na perform. Before kuna wasanii pia walifanya performance zao pale. Main ilikuwa ni ya Zuchu, lakini D Voice ambaye aliperform kwa mara ya kwanza, baadaye pia akarudi baada ya Zuchu kumrudisha kwenye stage. D Voice anatajwa kama ni mfalme wa Singeli, lakini mtu ambaye yuko naye kwenye battle kubwa ni Meja Kunta. Meja Kunta ambaye naye pia aliingia kwa staili yake. Kwa performance ya D Voice na Meja kuanzia jinsi walivyoingia kutawala stage mpaka na kuondoka kwao, nini maoni yako?
Sijui watu wananifikiriaje, lakini D Voice hebu tumwache kwanza. Unajua kuna namna nilikuwa nataka niongee alafu nikasema hii inaweza watu wakaona kama vile ninawavunjia heshima. Nikwambie kitu, Zuchu si headliner aliyetangazwa na timu ya Yanga.
Yeah.
D Voice ni headliner namba 2 asiyetangazwa, aliyejiongeza yeye mwenyewe. Sasa imagine angetangazwa wewe kuwa headliner, angefanya nini? D Voice kwanza amejua kucheza na uwanja, yaani kajua kutofautisha kwamba hii show ni ya uwanjani, sio show ya klabu. Anajiongeza, anawachukua ile ni nguvu ya ushawishi, anawachukua wachezaji wa Yanga, anamchukua Pacome anamweka pale. Wakati huo hit song ya Ganda inapigwa, Pacome wanaganda namna hii, wagandue wanaganduka, ganda wanaganda. Kile sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana. Lakini bado vile vile ukiachana na hapo, angalia pia hata interest zake. Yaani hivyo ndio vitu vya kuzingatia kwenye show za viwanjani. Unaingiaje? Akaperform mara ya kwanza, baadaye akarudi tena, unamuona amepanda juu kwenye kiti kile kama mfalme kabebwa, na pale ndiko ambako mimi alinimaliza. Ana freestyle kuhusu Yanga, ana na maneno ambayo shabiki akiyasikia wapinzani anaumia, lakini haya yupo ndani ya utani, sio kama umeelewa. Kwa hiyo kwa wasanii wa Singeli, D Voice alibeba tukio zima, na mimi kama nilivyosema nimemrecognize D Voice as a headliner kwenye ile show. Kama Zuchu ni namba 1 ambaye ametangazwa na Yanga, basi D Voice ni headliner ambaye amejiongeza yeye mwenyewe, kafanya show kali sana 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 sana. Mimi nampongeza kiukweli.
Okay. Meja Kunta unamwambia nini?
Meja Kunta ajitahidi kwenye ubunifu. Unajua tulipofikia sasa hivi mzee, tulipofikia swala la wasanii kuimba, yani kutegemea sauti peke yake haitoshi, ama kutegemea kuchana peke yake haitoshi, unahitaji vitu vingi sana. Ingekuwa sauti inatosha, Mbosso asingeingia na ile Mad Max nini movie. Kwa sababu Mbosso kwenye live kaka hapa ni hatari, mnagaragara akiimba. Lakini amejiongeza na vitu vingine. Kwa hiyo ubunifu na kucheza na mazingira husika once unapokuwa kwenye eneo la tukio, ndio vitu ambavyo vinatazamwa. Umefanya nini ukiwa pale ground? Nimetazama show yake, sio mbaya, kajitahidi, lakini haiwezi kufika ubora wa show ambayo ameifanya D Voice. Trust me.
Mashabiki wamekuja juu wanasema Meja hawajamzoea vile. Yaani alikuwa kama mabega ya chini sana wakati ana perform, jinsi alivyoingia, kama ameingia kama Michael Jackson na mtoto nini, yani kama bega alikuwa chini hivi. Pengine hii husababishwa na nini kwa wasanii? Yani mtu anaingia mabega yako chini, pengine kuna vitu viko behind the camera tuvijui au?
Sasa unajua kuna mara mbili. Kuna mtu anaamini ule ndio ubunifu wake ujue. Sijui kama umeelewa. Yeye anaona bwana huu ubunifu. Mimi sikatai, lakini ubunifu ili ufanye vizuri ni lazima ufanye maandalizi kwanza ya mapema. Cha pili ni lazima ushirikishe watu. Cha tatu, ubunifu unahitaji pesa, gharama. Mimi nakwambia wasanii wengi pale wametumia robo ya pesa waliolipwa ili chenchi ibaki iwasaidie kwenye mipango yao. Unafeli. Tia mzigo, tufanye kazi. Hizi performances za Simba na Yanga tuzione kama Super Bowl halftime ambazo watu kama Roc Nation hawawalipi wasanii, Wanakupa platform ya kuperform, after that numbers shoot, upate endorsement, watu wengine wakikuita wakulipe pesa nyingi, kama ambavyo Mbosso ameifanya. Obvious demand ya Mbosso haiwezi kuwa tena ile, napanda. Kwa hiyo hata hawa wasanii Meja namwambia wengine wote, tunapopewa pesa na hivi vilabu kwenda kuperform, mara 100 ubaki hata na shilingi 10, lakini tukio liwe la ubora kupitiliza ili utengeneze CV yako. Mimi sijaona kama kuna nani pale, kuna gharama hizo zimetumika, sijaona. Na swala la ubunifu, ili ubunifu uwe mzuri, tia pesa, pesa inaongea mkubwa. Mbosso silisema mimi sio chini ya milioni 80 pale imetoka kaka, maximum 150. Kwa hata hiyo pesa ambayo amelipwa hajabaki nao, usikute na madeni anadaiwa, lakini ametengeneza kitu kikubwa ambacho kitaishi leo na kesho na kumuongezea thamani kubwa kwenye shows zingine ambazo atakuwa anafanya na vitu vingine.
Okay.
Yeah. Na hii wasanii wa Singeli waichukue. Unajua wasanii wa Singeli wamekuwa wanachukulia vitu poa sana. Which is akitokea mtu ambaye anawekeza kweli kweli, anafanya kweli show, wengine wote wataonekana wasindikizaji. Ndio wanachofanya D Voice sasa hivi. Ameamua kuwekeza kwenye mziki wa Singeli, ajitoe kwenye zile character za wasanii wa Singeli tulizozizoea za kawaida na kwenda extra. Anafanya zaidi ya wasanii wa Bongo Flava.
Okay.
Hiyo ndo password na wapo.
Sawa. Sawa. Maneno yamekuwa mengi bwana. Leonardo, kwa mara ya kwanza wanasema hizi Simba Day, Yanga Day, kwa mara ya kwanza comedy imepewa nafasi. Leonardo kaingia kwenye performance pale, kamshika na jamaa pale, kaingia naye kama biharusi. Majina ya kampuni ambayo alikuwa inaonekana Simba ibadilishwa kidogo kwenye shela lile, watu wameweza kumunfollow Leonardo kwamba ulichokitumia kule sio kizuri, kwa nini uwataje Simba kwenye sherehe za Yanga?
Sio kweli. Mimi natoka kumwambia mtu hapa, mimi sioni hata kosa la Leonardo. Mimi nasimama na Leonardo, nimeona ameomba radhi, labda kwa sababu imemtisha hiyo kupoteza watu almost laki, wameshuka akaunti yake 100,000, sio kitu kidogo, lakini mimi nakuhakikishia Leonardo atapata watu zaidi ya wale ambao wame after time.
100,000.
Tuna nadhani sijui tuna logic ndogo sana, watu wengi hatufikirii ama IQ yetu ndogo, sijui wa Bongo. Nimeona kuna mtu ana complain, kwa nini unahusisha vitu vya Simba kwenye tamasha la Yanga? Man, haya matukio mawili yaliyofanywa ni matukio ya Simba na Yanga, ni watani wa jadi. Haiko namna Simba asitajwe kwenye Yanga wala Yanga asitajwe kwenye Simba. Huwezi kukosa kufanya hivyo, na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanaingia kwenye hizi event za Yanga na Yanga wanaingia kwenye event za Simba, na hakuna madhara kwa sababu ni utani wa jadi. Kwa hiyo ukihoji kwa nini tamasha la Yanga wanahusisha wanataja sana vitu vya Simba au vitu vya watu wa Simba vilivyokuwa vimefanyika vinaonyeshwa, mimi sitokuelewa. Ni utani wa jadi, ndivyo ambavyo inakuwa. Kuna nani aliingia na yule alikuwa nani? Ahmed Ally yule aliingia na mtu mwenye ulemavu wa ngozi kipindi fulani. Ilikuwa mwaka jana, sijui ile mwaka gani. Sasa mbona yule pia mjamuani follow? Na yule hivi nani Ahmed au alimvalisha nini? Yule mtu alikuwa amevaa Pampers kabisa. Kama unakumbuka. Sasa ile na hii ipi mbaya? Mtu katumia talenti yake kufikisha ujumbe, ndo sanaa hiyo. Sasa mimi nadhani kwa sababu ni mara ya kwanza, kwa hivyo unajua sisi binadamu huwa ni ngumu sana kupokea mabadiliko eh? Ya kuadapt vitu vipya huwa ni ngumu. Ndio maana hata watu wanapoachana mmoja lazima atoe ukunga, yaani kuna yale mazoea ambayo watu wamekuwa nayo hawayaoni tena. So hata issue za comedy kwenye viwanja havikuwepo. Huwezi, mimi nampongeza Bwana Leonardo kiukweli. Huwezi kufika uwanjani pale ukaanza kutuchekesha vitu ambavyo vinapatikana supermarket ama alichofanya yeye ni kutumia ubunifu ambao unaendana na muktadha husika. Kwa Watanzania jamani, waache tu ushamba na wakubali kupokea mabadiliko, na naamini wale follow wengi unakuta ni watu wa Simba, which is haijakaa vizuri. Kwa hiyo Tutazame hivi vitu kwenye engo ya utani zaidi kuliko userious ambao hawa watu waliomuunfollow wameuweka. Ukiweka userious ndio unaona Leonardo amekosea, lakini kwa sababu ya utani wa jadi Leonardo hajakosea. Ndio maana hata kwenye makabila haya kuna masuala yale ya utani yale, mtu amefiwa anakuja na kutania, au umemuua mwenyewe mtoto, ni utani, ili mradi usivunje sheria tu, yeah.
Okay. Sawa, Dr. Upupu, dokta kama dokta, mimi naamini kila unapomalizaga unakuwa una tiba ya kuwatibu wale ambao wako wrong kidogo. So dokta, tuambie leo kuna nini?
Mashavu mengi kwa Simba. Umeona zivurugu zote zinazotokea hapa. Zuchu anaenda anahojiwa, analia, alikuwa analia ile, mume wangu ameniambia niwe calm nikafanye show, mama yangu amenitumia mume wangu, kwa maana ya mume wake Zuchu, naomba tuiweke vizuri eh, mume wake Zuchu, mama yake alikuwa amemtumia meseji, nenda ukafanye show. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ili tukio la safari lilikuwa na pressure kubwa. Yaani yeye mwenyewe mpaka anamaliza aamini kama nimefanya na nimefanya vizuri. Imetoka wapi? Imetoka kwenye kizaazaa cha Mbosso na timu ya Simba. Ni utani wa kawaida kabisa. Sasa ni kama vile kulikuwa na bato, Mbosso amefanya, Zuchu anaendaje? Mbosso ni headliner Simba, Zuchu ni headliner Yanga. Kwa nini nasema tumpongeze Simba? Hivi ni vizazi vyake. Mbosso anatoka kwenye mikono ya Diamond, Zuchu anatoka kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo ni WCB vs WCB. Kwa muktadha wa CEO, mtu ambaye amewatengeneza watu wa aina hii, lazima tumpongeze, kwa sababu katika historia ya nchi hakuna msanii aliwatengeneza wasanii wakaja kucompete wenyewe kwa wenyewe kwenye game na waka own 80% ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye game.
Yeah.
Mtoe Mbosso, mtoe Zuchu, tuna Rayvanny, tuna Harmonize, tuna Divoice, ndio huyu sasa hivi anajiita rais wa Singeli, na wasanii wengine wengi ambao wamepita kwenye mikono yake. Kwa hiyo gumzo ambalo limetokea hapa sasa hivi, football imemezwa, Yanga mpaka wamevurugika, wamechanganyikiwa, kuja na comeback ni kwa sababu ya wasanii ambao wamelelewa vizuri chini ya record label ya WCB.
Okay.
Diamond aheshimiwe, apongezwe, ikiwezekana taifa limtazame. Kuna goli la mama, basi na huku pia kuna goli la mama kwa watu ambao wana mchango mkubwa kwenye game.
Sawa sawa. Ulisema lakini kuna goli la Mbosso bwana.
Nampongeza Mbosso pia. Mbosso unajua ndo ametengeneza standard hii unayoiona hapa.
Okay.
Inawezekana Mbosso asingefanya show ile, ingekuwa kawaida tu.
Kwa hiyo kuna kapu la Mbosso, kapu la Zuchu walipo.
Sasa kapu la Zuchu nimeizungumza namna ambavyo amefanikiwa kumaliza kelele, kwa sababu Zuchu yeye amekuja alikuwa anasubiriwa kufeli. Huo ndo ukweli. Watu walikuwa wanasubiria Zuchu afeli ili wamtaje Mbosso ndo kaweza, lakini Zuchu hajafeli. Kwa Zuchu amekuja kufukia mashimo, kutoa yale maneno kama mimi na ameua. Bro, Mbosso anaandika historia ya kuvunja rekodi, si ndio? Zuchu anaandika historia ya kufanya vizuri kwa wanawake wote Tanzania kwenye show hizi za viwanjani. Hayupo aliyewahi kufanya kitu kama kile. Kwa huwezi kumtoa.
Sawa.
Hayupo brother, nenda katafute show yoyote ya mwanamke gani aliyoenda uwanjani akavunja rekodi ile. Sauti clear, performance nzuri, interest kali, hana papara, mavazi yanabadilika, setup zile. Bro, tusibeze jamani.
Sawa sawa.
Yeah. Pamoja sana.
Asante sana.
Pamoja mzee.